Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi majira ya saa 4 za asubuhi, gari la polisi aina Land Rover Defender lilifika katika viunga vya mahakama likiwa limembeba mfanyabiashara Kennedy Minja akisindikizwa na makachero wa polisi. Baadaye majira ya saa 8 mchana, mfanyabiashara Minja alifikishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Erasto Fili, ambapo mwendesha mashtaka wa serikali Philibert Mashurano akisaidiana na Amina Mkayala, mshtakiwa alisomewa shtaka linalomkabili. Katika maelezo yake, Mashurano aliieleza mahakama kuwa mnamo Mei 17 mwaka huu huko Makuyuni Himo katika barabara ya Himo Marangu, mshtakiwa Kennedy Minja alimuua mtu aliyetajwa kwa jina la Deogratius Limo, mkazi wa Kilema, kinyume cha sheria. Mashurano aliieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, huku akiwasilisha ombi la tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mfawidhi Fili alimweleza mshtakiwa kuwa mahakama yake haina mamlaka ya kusikiliza shauri la mauaji, hivyo hatakiwi kujibu chochote na kwamba shtaka hilo halina dhamana. Alieleza kuwa upande wa mashtaka utakapokamilisha upelelezi utaeleza kama una nia ya kuendelea na shauri hili ama kutoendelea nalo na kuhailisha shauri hilo hadi Juni 20 mwaka huu ambapo litafika kwa ajili ya kutajwa. Mei 17 mwaka huu, kijana Deogratius Limo alifikwa na mauti jirani na baa ya Mbeya City iliyopo Himo baada ya kudaiwa kupigwa risasi katika eneo la kifua na mtu aliyetajwa kwa jina la Kennedy Minja. Taarifa kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa marehemu alikuwa akitoka kwenye msiba wa ndugu yake wilayani Siha. Akiwa kwenye pikipiki alinusurika kugongwa kwa kile kilichoelezwa mfanyabiashara huyo kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari. Kutokana na hali hiyo, taarifa zinaeleza kukatokea ugomvi baina yao, kwamba mabishano hayo yalifikia hatua ya kupigana. Ndipo mfanyabiashara huyo inadaiwa alikwenda kwenye gari lake na kuchukua bastola na kufyatua risasi inayotajwa kusababisha kifo cha kijana Deogratius. Hii ni Clouds TV na mimi ni Dickson Busagaga.